Tuungane wote kwa pamoja kufanikisha malengo ya sinodi. Tufundishe njia tunayopaswa kufuata na namna ya kuifuata.
Mkutano wa Shirikisho la Mabaraza Maaskofu wa Afrika na Madagaskar SECAM umeanza rasmi tarehe 2 Machi 2023 katika hoteli ya De Leopol mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo zaidi ya wajumbe 200 wamekusanyika kutafakari waraka wa kitendea kazi wa hatua ya bara ya Sinodi. Kwa mjibu wa taarifa ya mkutano huo, inabainisha kwamba baada ya kukaribisha hotuba ya Padre Rafaeli Simbine, katibu mkuu wa SECAM, makamu wa kwanza wa rais wa baraza hilo, Askofu Mkuu Lucho Mwandula aliwaongoza washiriki katika sala na tafakari iliyotokana na kisa cha mkutano kati ya towashi wa Ethiopia na Filipo katika kitabu cha Matendo sura ya 8 aya ya 6 hadi 8 na 25 hadi 40. Kwa hiyo katika kuelewa mchakato wa sinodi ina maana ya kufungua mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu akizungumza nasi na kusikilizana sisi kwa sisi ili kufanya vyema utume wa kanisa. Ndiyo maana Filipo aliomba Roho Mtakatifu. Katika Afrika tunaamini kwamba tunapaswa kutembea pamoja kama familia na kusikilizana, na ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco alitualika tusafiri pamoja katika sinodi hii ya kisinodi ili kupanua mioyo yetu, na sasa kwa pamoja tufunge sala ya ufunguzi kwa sala ya Baba Yetu tukimwomba Roho Mtakatifu awe nasi, alisema Askofu Lucho Mwandula. Kuhusu maana na mbinu na utendaji wa sinodi, naye Padre Giacomo Costa, mshauri wa sekretarieti kuu ya sinodi, alisema njia inayoitwa mazungumzo ya kiroho inahusisha hatua kuu tatu: kuchukua msimamo, kutengeneza nafasi kwa wengine na kujenga pamoja. Njia ya maongozi ya kiroho haihakikishii matokeo, lakini inatoa njia ya kusafiri pamoja. Mbinu inatusaidia kumweka Kristo pamoja,kusikiliza mchango wa mtu mwingine na hivyo kumfungulia Roho Mtakatifu ambaye anatupatia njia mpya ya kutazama utume wa Injili. Mbinu hiyo haihakikishii chochote. Ni tabia ya maombi, kuanza na maombi na kumaliza kwa maombi. Haikusudiwi kwenda kinyume na mamlaka ya kanisa, bali kuweka pamoja mang'amuzi yetu kama njia ya kushiriki katika mchakato wa sinodi ya kisinodi. Sio hali ya kushindwa, bali ni kushinda, alisisitiza Padre Costa. Na akirejea kuhusu wanafunzi waliokuwa wakitoka katika jumuiya kuelekea Emau, aliungana na Papa Francisco katika wosia wake wa Christus Vivit kwamba ni kutokana na uzoefu wao wa maisha, Yesu aliwataka watoe wasiwasi na matatizo yao. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuwasiliana na hali halisi tunayoishi na kujenga mazingira ambapo kila mtu aeleze historia yake na kile kinachoendelea moyoni mwake, lakini sio mjadala wa kuweka historia ya mtu kwenye kikundi. Hatua ya pili, aliwaalika washiriki kuingia ndani zaidi katika uzoefu. Katika dokezo hilo, Padre Giacomo alisema Yesu anawaongoza kutafsiri uzoefu wao katika muktadha wa maandiko ili kwenda kwenye kiini cha historia zao, kuelewa historia zao kwa njia tofauti hadi mioyo yao ilipokuwa inawaka. Hii inatuita kwenda zaidi ya yale ambayo kila mmoja amesema, ili kuepuka kusisitiza juu ya hoja yangu, lakini kutambua ni wapi nilisikia kitu kuhusu fumbo la imani kutoka kwa kushiriki kwangu na kutoka katika njia nyingine. Kwa hiyo kile nilichoshiriki lazima kihusike na kile ambacho wengine wamesema. Kwa hivyo swali ni nini kilinigusa niliposikiliza, ili tuweze kutoka katika maoni ya binafsi hadi kufikia kutambua kile ambacho Roho Mtakatifu anatuita kufanya na kutoka katika historia iliyoshirikishwa. Katika hatua ya tatu, Padre Costa alieleza kuwa ilikuwa ni wanafunzi walioazimia kurudi kwenye jumuiya ya Yerusalemu ili kushiriki uzoefu wao na Kristo mfufuka. Kwa hiyo sisi pia tunapaswa kukutana na Yesu ili kupata ujasiri wa kuingia usiku na kurudi kwenye jumuiya yetu, kubadilishwa na uzoefu wa kukutana na Yesu mfufuka. Padre Costa aidha aliwaambia wajumbe kwamba lazima tufanye huu uzoefu wetu, na hili ndilo kusudi la njia hii, ili Yesu atufanye tuweze kuchagua njia tunayotaka kuchukua. Kwa kuongezea, tumeitwa kuondoka kutoka katika umimi, ufahamu wangu, kwenda ile ya sisi, yani ufahamu wetu, kutoka katika kuchanganyikiwa hadi kufikia maelewano kama vile ya Pentekoste. Na hili linawezekana kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na baadaye kutoka katika jengo hilo pamoja Tunafungua njia ya kwenda kurudi kwenye mabaraza yetu na jumuiya na kushirikisha uzoefu wetu, alisisitiza Padre Costa. Na vilevile wajumbe walipoingia katika vikundi vya mazungumzo, maoni ya jumla ni kwamba kuna haja ya kuwezesha kuwapa mwelekeo zaidi katika mbinu. Mbinu hiyo inavutia sana kwa sababu inakuza usikilizaji wa maoni mbalimbali na kwa pamoja kutambua kile kinachosikika. Ni mwakilishi wa vijana kutoka Moroko alisema. Na kwa upande wa mwakilishi kutoka Chadi, maoni yake ni kwamba baada ya muda wajumbe wataingia katika mbinu hiyo, kwani ni rahisi kufuata.
Yatukumbusha sisi Wakristo